Achaneni na mila potofu. Huku mila potofu imezidi sana. Kila siku nikipokea taarifa, huyu kauawa mila potofu, huyu kauawa mila potofu. Ukimuua mwenzio akiondoka, wewe ndio unabaki salama na unabakia na chochote cha kwake. Mwenzio kafa, mikono yake inakuja kwako. Nini mnadanganywa na ramli chonganishi? Wapo watu wanakuja, kazi yao ni kuwatapeli. Yeye anakwambia eti anaweza akakupa wewe utajiri. Ukimwangalia yeye, macho yake, mdomo wake, masikio yake, kila kitu, kiungo chake chote kinaangalia wewe una nini mfukoni. Uongo? Kuna anayekuja hapa anakuambia mimi nakupa utajiri, anakupa milioni 10. Kuna anayekuja hapa na gari la milioni 500 anasema mimi nimekuja kukuletea utajiri. Akija mwenyewe kachoka, anakutegemea wewe umpe chochote, alafu anasema anakuachia wewe utajiri. Kwa nini hajaanza kujitengenezea yeye? Yaani wewe unaweza ukanipa mimi utajiri, wewe mwenyewe masikini. Unawezaje ukampa mwingine utajiri, wewe masikini? Yaani wewe unaweza ukampa mtu 10,000 kama wewe una? Unaitoa wapi 10,000? Wewe mwenyewe huna. Ukisema nitakupa 10,000, huna mfukoni, utaitoa. Sasa kuna watu wanakuja huku wanawatapeli. Wao njaa zimewakolea mpaka midomo imekauka. Uongo kweli? Anakuja anakuambia lete mbuzi mwekundu. Na wengine wanataka na mbuzi wa njano, kwani Yanga hiyo? Anakuambia unajua lete mbuzi wa njano, unajua awe na baka leusi kwa hapa na nini. Akitoka anaenda kunywa supu, wewe amekuacha unapiga miayo, anakuambia anakuletea utajiri. Niambieni mtu aliyopata fedha hapa kwa kuambiwa unajua lete mbuzi, kuku sijui jogoo, awe na nani hivi sijui, awe na mguu umenyoka. Yuko wapi amewahi kupata utajiri kwa njia hiyo? Tumuone. Acheni kudanganywa. Hao ni njaa kali, wanawatafuta mlo, na nyinyi mnaingia kuwatengenezea mlo kirahisi. Acheni kudanganywa. Wewe unashika jembe, unalima kwa bidii, anakwambia nitafanya hapa utavuna gunia 60. Gunia 60 kama ni za kutoka zitatoka tu hata bila yeye.
Bila Mama Samia.
Wewe acha, mwambie njoo siku zima mwaka huu nataka nivune gunia 60. Akifanikiwa huyo mganga kweli. Mmewahi kuona mganga ambaye anasema haya mahindi yatazaa bila kukuziwa, bila kuwekwa mbolea? Mmewahi kumuona? Kuna mganga anayekuja kufanya shamba liwe limepaliliwa bila kuingia shambani? Sasa mbona mnawakubalia kirahisi? Mbona mambo magumu hawayataki, wanaenda kwenye mambo rahisi rahisi? Tafuta pale mtu mwenye nyota nyota, mtafute mganga, mwambie nataka huyu awe mme wangu au mke wangu kuanzia leo. Tujue huyo mganga kweli anafanya kazi, si ndio? Sasa mganga anakupitisha kule kule, anakuangalia, anajua huyu jamaa ana ugomvi na mke wake. Anasema unajua anayosababisha ugomvi na mke wako ni Juma hapo nyuma. Unaenda unagombana na Oscar na Tom na Ali. Unasema wewe tatizo ni wewe hujakaa vizuri na mke wako, rudi mkae vizuri, huyu mganga tapeli. Hamna mtu aliyomaliza matatizo kwa njia hiyo. Tatizo linahitaji wewe mwenyewe ujibidiishe, uchukue hatua, ulifanyie kazi, ulitafutie majawabu na sio vinginevyo. Chiwezi oye! Ramli chonganishi zi. Wangapi wanasema zi? Wanyoshe mkono niwaone. Hey, acheni kudanganywa. Mnakubalije kudanganywa na watu wapuuzi? Njaa zimewakolea kweli kweli. Kwani hapa kuna mtu hapendi kuwa mkuu wa mkoa? Kama huyo anaweza kuwa na uwezo wa kuwatengenezea mambo, kwa nini asijifanye awe mkuu wa mkoa kuanzia leo? Anakuja anawapiga porojo, ukiangalia kiatu chake mpaka soli imekaa upande, alafu anakwambia wewe atakutengenezea mambo mazuri. Toka hadi acheni watu wahuni hao. Sawa? Niwe radhi, wananiudhi ndio maana nimesema sana. Ni matapeli. Tumeelewana?